Dr. Shein ameyasema hayo katika sherehe za mahafali ya 15 ya wahitimu wa mwaka wa masomo 2018-2019 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA zilizofanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein, kampasi ya Tunguu, mkoa wa Kusini Unguja.
Kwa hivyo ni muhimu kwa programu ya ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya pili ikaendelezwa katika ngazi ya stashahada na shahada ili vijana wengi zaidi wapate kujifunza namna ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya pili.
Dr. Shein, ambaye pia ni mkuu wa chuo hicho, amesema uanzishaji wa programu ya ufundishaji wa Kiswahili kama lugha ya pili utasaidia kuongeza fursa za ajira kwa vijana wa Zanzibar. Amewataka wahitimu wa masomo hayo kufanya kila juhudi kutafuta fursa za kwenda kufundisha Kiswahili katika nchi mbalimbali duniani.
Kufanya hivyo kutasaidia sana kuongeza fursa za ajira kwa vijana wetu ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu kwa kwenda kufundisha Kiswahili nchi za nje, wakati huu ambapo baadhi ya nchi duniani zimeanza kufundisha lugha ya Kiswahili katika vyuo vyao.
Aidha, amesema kuwepo kwa hazina kubwa ya wataalamu wenye shahada za juu katika Kiswahili ikiwemo tasnifu 17 za uzamivu yani PhD na 95 za uzamili yani masters kunapaswa kwenda sambamba na maandalizi ya kuanzisha skuli ya tafsiri ya ukalimani.
Nasisitiza sana umuhimu wa chuo chetu cha SUZA kufanya maandalizi ya kuanzisha skuli ya tafsiri na ukalimani kama serikali ilivyokuiagiza SUZA.
Aidha, Rais Dr. Shein amesema kuanza kwa mafunzo ya shahada ya udaktari wa meno na shahada ya uuguzi na ukunga katika mwaka huu wa masomo ni hatua nyingine muhimu ya maendeleo katika kuimarisha huduma za afya nchini. Dr. Shein ameitaka SUZA kuandaa utaratibu wa kutathmini mitaala yake na kuangalia ubora wa wahitimu wake. Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma ametoa pongezi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa mafanikio makubwa yaliyofikiwa katika kukiendeleza chuo hicho.
Tunapongeza sana jitihada za makusudi ambazo mheshimiwa unazifanya wewe binafsi za kukifanya chuo chetu kuwa sehemu moja ya kutoa wataalamu wenye taaluma na ujuzi kwa fani tofauti zikiwemo za afya, kilimo, utalii, taaluma ya habari, uhasibu na nyinginezo kama ambavyo tumezishuhudia.
Aidha, makamu mkuu wa SUZA Zakia Abubakar amesema kuendelea kufanya vizuri kwa wahitimu wa kike ni jambo la kupongezwa linaloonyesha matumizi mazuri ya uwezo wao katika masomo.
Ila naomba niseme tu kuwa sisi jamii ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunakushukuru, tunathamini na tunajivunia maendeleo haya. Na mara hii wanafunzi wanawake wanaendelea kufanya vizuri zaidi, ambapo ni 52% ya wanafunzi watakaotunukiwa zawadi ya kufanya vizuri zaidi.
Jumla ya wahitimu 1719 kutoka fani mbalimbali wamefaulu na kutunukiwa vyeti, stashahada pamoja na shahada, hatua inayokifanya chuo hicho kufikia jumla ya wahitimu 12,000 katika kipindi cha miaka 15 sasa. Nikiripoti, mimi ni Omar.